Mkoa wa Njombe limepata mafanikio ya kumkamata mtu mmoja anaitwa Baraka Mathias Mtewe. Huyu Baraka alifanya mauaji ya mtu aliyekuwa mkewe anaitwa Jacqueline Methodi Nyando. Mwanamke huyu ni mkazi wa Makongolosi Chunya. Alikuja hapa eneo la Makambaku na kumtembelea mmewe, lakini katika sintofahamu zilizotokea katika nyumba yao, mwanaume aliweza kutumia kitu ambacho ni kizito, alimpiga nacho huyu mwanamama, na mwanamama huyu alifariki. Na alipofariki, mwanaume alichukua mashuka, vitu vingi na kumfunika, na baadaye akafunga mlango kwa nje na kutoweka kusikojulikana. Ametoweka kusikojulikana kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Safari hii amepatikana akiwa mkoani Iringa na akiwa amejificha kwenye nyumba ya mamake mzazi. Kijana huyu amekamatwa na ameletwa hapa kwa ajili ya kujibu shtaka linalomkabili. Na tunawaambia wananchi, wito wetu ni kwamba mkono wa serikali ni mrefu, usijifanye kujichukulia sheria mikononi na kusababisha uhalifu wa aina yoyote na ukategemea hutaweza kupatikana. Tunawasihi watu msifanye uhalifu mkitegemea mtajificha. Hauwezi kujificha siku zote. Huyu kajificha mwaka mmoja na nusu, lakini ameweza kupatikana, na sasa hivi uchunguzi unaendelea na sheria itafuata mkondo wake. Baada ya
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.